Hello mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, nayo furaha na najua kuwa Mungu amekupa neema katika wiki nzima, amekulinda na hata kukupa nafasi ya kipekee siku ya leo kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki cha watoto. Nipende kukaribisha katika kipindi chetu kizuri kabisa cha watoto. Mbele yako, jina langu naitwa Mwalimu Linus Oscar. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nina furaha kubwa kukombolewa na Bwana Yesu. Siku ya leo tunacho kipindi cha watoto kama nilivyosema awali, na watoto wametuandalia vitu vizuri. Tunamuona Mungu katika vipindi hivi na najua hata leo tutamuona Mungu. Karibu sana, tushirikiane kwa pamoja katika kipindi chetu cha leo na tuone ni kitu gani ambacho watoto wametuandalia. Mbele yako ni watoto wazuri kabisa kutoka kanisa la EAGT Nyamkazi lililoko mjini Bukoba, katika mkoa wa Kagera, linaloongozwa chini ya mchungaji Daktari Winifrida James Rwezaula, na wanayo furaha sana, si ndio watoto?
Ndio.
CWI
Chipukizi wa Injili.
Chipukizi wa Injili.
CWI.
CWI
Chipukizi wa Injili.
Chipukizi wa Injili.
CWI.
Ehe,
Tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili mpaka tutakapokuwa wazee.
ehe, ehe, Kanisa langu,
Kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote.
ehe, ehe, Hebu jipigie makofi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Kama ulivyosikia wanasema kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote. Hakika ni habari njema kwa wote. Sasa kabla hatujaanza kipindi chetu, mpenzi mtazamaji, napenda kumkaribisha mtoto mmoja aombe kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Karibu Mastidia, uombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Masida. Tufumbe macho tunapoenda kumwomba Mungu. Baba Mtakatifu, takatifu, asante kwa sababu umetulinda tangu tumekuja. Tunapokwenda kuanza kipindi chetu ukaweza kutulinda Baba. Tazama hata tunapoanza hata tutakapomaliza, Mungu ukaweza kuwa pamoja nasi Baba, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mtazamaji, mbele yetu tunaona box. Kwa kweli sijui hili box inamaanisha nini, lakini miongoni mwetu kuna mtoto atakwenda kutusaidia kabisa kutueleza hiki ni kitu gani. Mariam, hili box linahusu nini? Ni kitu gani hiki?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele yetu tuna sanduku la agano. Hili sanduku nitalielezea kwa kutumia kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 4 ambayo inasema, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitikia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kuelezea habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa, hivyo makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo haya ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafasi yake kwa ajili ya nafasi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Amina. Kupitia kitabu chetu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 4 na kuendelea, imetuelezea vitu mbalimbali vinavyopatikana katika hili sanduku letu la agano. Cha kwanza tumeona kwenye ule mstari wa 4 kulikuwemo na mana. Hiyo mana maana yake nini? Ni chakula ambacho kilishushwa kutoka mbinguni, ambacho
Mfano.
kwa mfano mana yetu ni hii hapa. Watoto wenzangu mmeiona?
Ndio.
Amina. Pia nilivyosoma imeelezea kwamba kulikuwepo na fimbo ya Haruni iliyochipuka. Fimbo yetu hii hapa. Watoto mmeiona?
Ndio.
Vile vile katika sanduku letu la agano palikuwa na mbao mbili ambazo hizi zilikuwa ni za Musa ambazo ziliwakilisha sheria za Mungu ambayo kwa sasa tunatumia kama Torati ambayo ni Biblia ya Mungu, neno la Mungu. Mmeiona watoto?
Ndio.
Pia hili sanduku letu la agano lilitengenezwa na Musa. Musa alitengeneza sanduku kwa amri ya Mungu. Pia watoto wa Lawi walipewa jukumu la kulitunza sanduku. Sanduku la agano liliwatangulia tena twaeni kitabu hiki cha Torati na mkiweko ndani ya sanduku la agano, ambalo kitabu hicho cha Torati ni hii Biblia yetu. Watoto mmeiona?
Ndio.
Pia maji ya Yordani yakatiririka mbele ya sanduku la agano, na hicho ndicho tuliandaa juu ya sanduku la agano.
Oh, Mariam, Mungu akubariki sana.
Amina.
Jamani, tumpigie makofi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Amina, tunashukuru sana kwa kitu kizuri ambacho ametuletea. Mimi niliona kama box. Naona? Lakini ametuambia hili ni nini? Sanduku la agano. Na ameanza kwa kusema kuwa sanduku la agano linamaanisha uwepo wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Jambo la ajabu sana kwamba sanduku la agano linawakilisha uwepo wa Mungu. Wakati mwingine ametueleza kuwa sanduku la agano lilikausha maji ya mto Yordani yalitindika. Unaona ilivyo ajabu?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ametueleza mambo mengi. Sasa kazi ni kwenu. Hebu nani alimsikiliza kwa makini? Amesema sanduku la agano lilitengenezwa na nani? Tutajua waliokuwa wanasikiliza na ambao walikuwa hawasikilizi. Ehe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Winifrida. Sanduku la agano lilitengenezwa na Musa.
Watoto chipukizi wa Injili.
Safi sana, anasema sanduku la agano lilitengenezwa na Musa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Ni kweli kabisa lilitengenezwa na nani? Na Musa, kwa maelekezo kutoka kwa Mungu, si ndio? Na amesema kuna vitu gani vilikuwa ndani ya sanduku la agano? Vitu gani? Kimoja kimoja. Ukinyanyua mkono anataja kimoja, si ndio?
Ndio.
Haya. Karibu mtumishi wa Mungu pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lepus Benedicto, nitaenda kutaja mojawapo ya kitu kilichokuwemo katika sanduku la agano. Ilikuwa ni chakula ambacho kiliitwa mana ambacho kilishuka kutoka mbinguni.
Watoto chipukizi.
Oh, vizuri kabisa. Anasema kwamba kilikuwa ni chakula mahususi kabisa kilichotoka mbinguni, kilishuka kutoka mbinguni, kikiwa kinaitwa mana. Ametuonyesha humu. Naweza kuchungulia? Mariamu anasema ndio. Haya, mana hii hapa. Watoto mmeona?
Ndio.
Mmeona?
Ndio.
Hii ni mifano ya chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Unajua nini? Mungu aliwapenda sana wana wa Israeli, si ndio?
Ndio.
Na ndivyo anavyotupenda sisi. Sawa sawa watoto?
Ndio.
Mnaona wana wa Israeli walikosa chakula, lakini Mungu akashusha chakula kutoka juu, kikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo la kawaida, si ndio? Kwa hiyo na sisi tukimwomba Mungu, Mungu atashusha chakula. Chakula atakachoshusha ni tutakapowaombea wazazi wetu, Mungu atawapa neema, watapata fedha, si ndio? Wataweza kununua chakula, tutapata chakula. Tunaelewana? Ehe, kingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu ambavyo vilikuwa kwenye sanduku la agano ni mbao mbili.
Makofi kwake.
Watoto chipukizi wa Injili.
Anasema kuwa kitu kilichokuwepo mojawapo ni mbao mbili ambazo Musa alizitoa kule mlima Sinai alipokuwa amekwenda kuongea na Mungu, si ndio?
Ndio.
Na zile mbao zilikuwa zimeandikwa kitu gani? Karibu mtumishi wa Mungu hapa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Abel. Zile mbao mbili zilikuwa zimeandikwa sheria za Mungu.
Amen, makofi kwake.
Watoto chipukizi wa Injili.
Kwa hiyo anasema zile mbao mbili zilikuwa zimeandikwa sheria za Mungu, si ndio? Mungu alikuwa pia alimwambia Musa aandike zile mbao mbili awape wana wa Israeli. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwenu, si ndio? Bali atafakari maneno yake mchana na usiku.
Na usiku.
Maneno haya aliambiwa Joshua akiwa anamaanisha kuwa Mungu akiwa anamaanisha kuwa Biblia au maneno yake tuyatafakari mchana na usiku, si ndio? Na mwenzetu ametuambia Mariamu kuwa hizo mbao mbili ameweka kiwakilishi ambacho ni nini? Biblia.
Biblia.
Wangapi wanasoma Biblia nyumbani? Nyinyi wote mnasoma Biblia nyumbani?
Ndio.
Wangapi wanazo Biblia? Haya jamani, jipigeni makofi watoto wazuri ninyi.
Watoto chipukizi wa Injili.
Lakini pia ametuambia kuwa ndani ya sanduku la agano ambalo linasimama badala ya uwepo wa Mungu, ndani mwake kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka, si ndio?
Ndio.
Hebu jamani tuwapigie makofi hawa. Anasema kwamba hii ndio fimbo ya Haruni iliyochipuka, si ndio? Kwa hiyo ukisoma Biblia zilikuwepo fimbo nyingi, lakini fimbo ya Haruni ilichipuka ikazama, ikatoa maua, ikachipuka kabisa. Mungu akamwambia Musa, hii fimbo aitunze iwe ushahidi. Sawa sawa, iwe ushahidi. Kwa hiyo sisi kama watoto tunatakiwa tuendelee kutunza ushuhuda juu ya mambo mema ambayo Mungu anatutendea, si ndio? Tuwaambie watu habari njema ambazo Mungu ametutendea, ili kupitia hizo habari njema waweze kumuona Kristo Yesu, si ndio jamani?
Amen.
Si ndio? Hebu jipigeni makofi watoto wazuri.
Ndio.
Watoto chipukizi wa Injili.
Naam, mtazamaji wa Sibuka TV, naamini umefarijika, lakini pia umejisikia furaha juu ya kipindi chetu kizuri hiki ambacho watoto wamekileta. Mmoja wetu mtoto ametuambia leo amekuja na sanduku la agano. Ni ubunifu mzuri, lakini ambao una lengo la kuwafundisha watu na watoto na ndio wewe unayetusikiliza maandiko, lakini pia kujua kwa undani vitu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa kwenye sanduku la agano. Ameanza kwa kutueleza kuwa sanduku la agano linamaanisha uwepo wa Mungu. Sanduku hili wakati wana wa Israeli lilikuwa linatembea mbele. Hii inamaanisha kwamba katika maisha yako, katika kila unachokifanya, hebu hakikisha uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe, na kama uwepo wa Mungu ukikutangulia, utamuona Mungu kwenye maisha yako. Nipende kukushukuru sana, ulikuwa pamoja nami. Naitwa Mwalimu Linus Oscar, na kabla hatujailisha kipindi chetu, tutamkaribisha mtoto mmoja aombe kwa ajili ya kufunga. Karibu
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Mwenyezi, mfalme wa amani. Baba, tazama tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hata hapa tumefika tamati. Baba, tazama tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa katikati yetu, umetufundisha juu ya sanduku la agano, na hata wewe mtoto aliyeko nyumbani pamoja na mzazi, tuna imani Baba umemfundisha juu ya sanduku la agano. Baba, tazama Mungu Mwenyezi, mfalme wa amani, tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa nasi, umetuongoza na umetufunika. Tunakuomba tukiamini utatenda. Amen.
Amen.
mpenzi mtazamaji, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Bye.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Sibuka TV. Ninayo furaha kubwa kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo ambacho ni wakati tunaenda kujifunza kwa habari ya malezi ya watoto. Na mbele yako, jina langu naitwa Mwalimu Linus Oscar Rwabigene. Ninayo furaha kabisa kubwa kukukaribisha katika kipindi chetu hiki. Leo tutakwenda kujifunza somo zuri, na kabla hatujaanza somo letu, Basi naomba tuombe ili kumkaribisha Mungu awe pamoja na sisi mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mwokozi kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku njema ambayo umetupatia mimi pamoja na watazamaji wangu wanaonitazama. Umetupa neema ya kipekee kujifunza kutoka kwako. Nasi Bwana Yesu tunanyenyekea chini ya mkono wako, tunaomba neema yako ituatamie tunapoendelea kujifunza mafundisho haya. Kila mmoja mmoja Bwana akaweze kupata mwanga kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nalibariki jina lako na kulitukuza kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wa Sibuka TV, kama nilivyosema hapo awali, siku ya leo tutakuwa na somo zuri ambalo Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha, na somo letu la leo litakuwa na kichwa kinachosema nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto, nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto na athari zake. Tutaenda kuangazia kwa habari ya upendo wa mzazi kwa mtoto, lakini na athari zilizochanya, lakini pia na asi kwa habari ya upendo wa mzazi kwa mtoto. Katika utangulizi tunagundua kuwa upendo ni nguzo muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Upendo ni nguzo muhimu sana. Katika hali ya kawaida mwanadamu kama mwanadamu, hakuna mwanadamu asiyetaka kupendwa. Wanadamu wote wanataka kupendwa, na tunaelewa kwamba upendo, kupitia upendo ndio unaoakisi maisha ya wanadamu au maisha ya mtu. Mtu utakuwa mtu pale utakapoonyesha upendo wa dhati kwa wale wanaokuzunguka, kwa jamii inayokuzunguka, kwa wale unaoishi nao nyumbani. Hivyo upendo ni kitu cha muhimu sana. Upendo ni jambo la muhimu sana. Ili mwanadamu huwe kitu, ili mwanadamu uwe na utu wa kweli wa ndani, inakupasa kuwa na upendo, upendo wa kweli. Tunaona Biblia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza na wa pili na kuendelea, mtumishi wa Mungu Paulo anaeleza maneno mazuri pale kwa habari ya upendo. Tukisoma pale neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tumeona maneno ya Mungu haya kupitia mtumishi wa Mungu Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ule wa kwanza na wa pili. Paulo anamalizia kwa kusema kwamba kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hiyo upendo inaashiria utu. Upendo unaashiria, inaakisi maisha halisia ya mwanadamu, na tunafahamu kuwa ni Mungu pekee aliyetupenda wanadamu. Dunia ilikosa upendo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kuna maneno ya Mungu pale yanaeleza namna ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu. Neno la Mungu linaeleza pale Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kuwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa kielelezo pekee cha upendo, kielelezo pekee cha upendo ni Mungu mwenyewe. Mungu alitupenda wanadamu akamtoa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza upendo, tufahamu asili ya upendo ni Mungu mwenyewe. Asili ya upendo ni Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia kwa habari ya nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto na athari zake katika maisha ya mtoto na katika jamii, tunaangazia upendo ambao kwa asili uliletwa na Mungu mwenyewe. Kwa asili Mungu alitupenda wanadamu. Kwa hiyo kutoka kwa Mungu wetu, kwake ndipo tunapopata upendo, na ndio maana yako maandiko yanaeleza kuwa Mungu ni pendo. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetufundisha kupenda, Mungu ndiye upendo. Kwa hiyo tunapoenda kuangazia kwa habari ya nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto, tunaangazia jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana. Ninajua unao watoto, wewe uliye mzazi unaelewa ni kwa namna gani watoto walivyo na thamani kwako. Lakini leo sasa hebu jifunze kwa habari ya upendo huu, upendo kwa mzazi kwa mtoto. Kwa Kwa hiyo tunajifunza kuhusu upendo wa mzazi kwa mtoto, sio jambo la kawaida. Kuna nguvu ya kipekee sana Mungu ameiweka baina ya mtoto na mzazi. Kuna upatanisho au kuna mafungamanisho ya kipekee sana Mungu ameyaweka. Kwa endapo mzazi atasimama kwenye nafasi yake katika kuonyesha upendo na kumpenda kwa dhati mtoto au watoto ambao kwa namna moja ama nyingine anawalea na kuwa nao pale nyumbani, hii ina athari chanya katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili. Kwa tutaenda kuangazia upendo huu wa mtoto, wa mzazi kwa mtoto. Hii ina maana endapo mzazi hatasimama kwa thamani na dhamana ambayo Mungu amekupa mzazi kumlea huyo mtoto na kukupa huyo mtoto, endapo mzazi hutasimama katika nafasi yako, wakati mwingine mtoto anaweza akapoteza jambo ambalo anaweza asipate sehemu yoyote kabisa, asipate sehemu yoyote kabisa, kwa kuwa ni dhamana ambayo Mungu ameiweka kwako mzazi. Unao wajibu wa dhati wa kupenda huyu mtoto, wa kuonyesha upendo kwa huyu mtoto, ili kupitia upendo aweze kumuona Mungu, lakini pia aweze kuwa na mchango chanya kwenye jamii inayomzunguka. Kwa hiyo Mungu amekujalia kuwa na hao watoto watakuwa wamepoteza kitu kikubwa endapo hutawapenda au hawatapokea upendo kutoka kwako. Hii ni kwa sababu Mungu amefungamanisha moyo na nafsi ya mzazi, moyo wa mtoto na mzazi. Mungu amefungamanisha. Endapo ukimpenda mtoto kwa dhati, kwa kweli, ukafanya juhudi katika kumpenda, yale atakayoyapata yatamsaidia pakubwa kwenye maisha yako. Lakini endapo asipopendwa kwa dhati, yale atakayoyapoteza wakati mwingine anaweza asiyapate sehemu yoyote kabisa. Kwa imetupasa kuwapenda watoto, imetupasa kuwapenda watoto. Watoto wanahitaji kupendwa, watoto wanahitaji kuwajali, kuwapenda. Ni jambo la kumaanisha sana. Mfano, unaweza ukakuta mtoto wakati mimba ilitungwa kwa mama, baba ikatokea akamkataa mtoto. Mtoto baada ya kuzaliwa, kwa sababu Mungu amefungamanisha ile nafsi ya mtoto na mzazi, au nafsi ya mtoto na mzazi, ile hali inamtesa katika maisha yake. Hii ni kutokana na kuwa Mungu amefungamanisha nafsi ya mtoto na mzazi. Kwa endapo tukisimama katika zamu zetu, tukawapenda watoto, tukaonyesha upendo, kuna nguvu isiyo ya kawaida, kuna nguvu ya ajabu ambayo kwayo inambadilisha mtoto na kumfanya asiwe wa kawaida kwenye dunia hii, kwa sababu upendo unageuza hali ya ndani na kufanya kuwa upya. Upendo unatengeneza hali wakati mwingine isiyotengenezwa na kitu chochote. Upendo wa mzazi sio jambo la kawaida. Mzazi, onyesha upendo kwa mwanao. Sasa wakati mwingine tunapoenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya upendo, unajiuliza kama mzazi, ninawezaje kuonyesha upendo kwa mtoto? Ni kwa namna gani nionyeshe upendo kwa mtoto? Lakini yako mambo ya msingi sana. Kwa mfano, imetupasa kujitoa. Tumeona Yesu Kristo baada ya Mungu kuupenda ulimwengu akamtoa Bwana Yesu. Upendo ulimsukuma Mungu kujitoa. Upendo ulimsukuma Mungu kumtoa mwanawe pekee, ili sasa sisi ambao alitupenda tuweze kupokea kila alichokusudia. Vivyo hivyo hata wewe mzazi ambao Mungu amekupa neema ya kuwa na hao watoto, ya kuwa na huyo mtoto, imekupasa kuonyesha upendo kwa kujitoa. Kwanza onyesha upendo kwa kuwaombea watoto wako. Onyesha upendo kwa kuwaombea watoto wako. Wewe wakati mwingine Mungu amekupa neema ya kuishi duniani muda mrefu kuliko watoto hao ulionao. Unayaona yale yaliyo mbele, unaona hali ya sasa ya dunia. Inatupasa sisi wazazi kuwaombea watoto. Tunapowaombea watoto tunawaonyesha upendo, kwa maana ya kwamba kile ambacho utawaombea kwacho kikitimia huko mbele, wakati mwingine kitakuja kiwe faida kubwa katika maisha yao. Lakini onyesha upendo kwa kuwajali, kujali hisia zao, kujali hisia za mtoto. Sio watu wa kupuuzia hisia za watoto. Upendo unaonyeshwa kwa kujali hisia za mtoto, kujali hali anazozipitia. Lakini pia wafundishe, onyesha upendo kwa kuwafundisha iliyo kweli. Soma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Mithali, neno la Mungu linasema umlee mtoto katika njia inayompasa, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa maana hiyo kwamba kile utakachompandia mtoto kilicho cha kweli kitakuwa ni faida, si tu katika utoto wake, katika ujana wake, katika ubaba wake au mama wake, hata katika uzee wake. Kwa hiyo tunawaonyesha watoto upendo kwa kuwajali, wakati mwingine hata katika mahitaji yao. Watoto wana mahitaji mengi. Tunafahamu atahitaji nguo, mavazi, atahitaji malazi, mtoto atahitaji chakula, mtoto atahitaji mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo mzazi utaonyesha upendo kwa kujali hata yale mahitaji ya watoto, lakini vile vile kwenda mbele zaidi, kutambua vipawa na karama ambavyo Mungu ameviweka ndani mwao. Vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani mwao wakati mwingine vinaweza visisimame au vinaweza visikue endapo hutaingilia kati kama mzazi, kwa sababu Mungu amekupa neema ya ajabu ya kuwa na huyo mtoto. Hakikisha unampenda. Sasa pamoja na njia mojawapo ya kumpenda ni muonyesha upendo. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusikiliza somo hili zuri na kujifunza kwa pamoja. Tunaona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawaonyesha watoto wetu upendo. Usichukulie kawaida hisia zao. Wakati mwingine mtoto atatoka shule atamwambia mama, kuna rafiki yangu amenifanyia 1 2 3. Hebu kuwa na uzingativu kabisa usio wa kawaida, ili kile ambacho kinamtesa aweze kukueleza. Ndiyo njia mojawapo ya kuonyesha upendo, kwa watoto. Lakini pia vile vile unaweza ukaonyesha upendo kwa watoto kwa kuyakubali mawazo yao, kwa kuyapokea mawazo yao. Hata pamoja na utoto wao unaweza ukawa na mawazo kutokana na kutokuwa na uelewa, lakini yana maana. Ile hali ya kumpokea, hali ya kuwa tayari kupokea mawazo, kuwa tayari kumsikiliza, kuwa tayari kusikiliza kila anachokitaka au mawazo yake, ni hali mojawapo ya kumuonyesha upendo. Fundishe mwanao kupenda ibada. Unakuwa unampenda kwa sababu unapenda ibada. Anapoenda ibadani anashikamanishwa na Mungu na pendo la Mungu. Pia unaweza ukamfundisha kupenda ibada. Kuna shikamanishwa hata na ibada za majumbani ambazo tunazifanya namna hiyo, pamoja na mengine mengi, namna ambavyo tunaweza tukaonyesha upendo. Mtazamaji, tunajifunza kwa habari ya nguvu ya upendo na athari zake. Sasa ni athari gani chanya ambazo unaweza ukazipata au mtoto anaweza akazipata pale ambapo anaonyeshwa upendo na wazazi wake? Ni athari gani chanya? Mtazamaji, kuna faida nyingi. Wakati fulani kwa na mwanangu wakati anakuwa akiwa na miaka 3.5 hapo, akawa anapenda sana kutumia simu yangu. Toka anasema baba, naomba niangalie muziki au katuni na vitu kama hivyo. Sasa nikawa namwachia anaendelea kuangalia, anaendelea. Kadri siku zilikuwa zikiendelea, wakati fulani nilipokuwa nikirudi nyumbani, mtoto alikuwa amezoea kunipokea, batia anasema baba, baba, nafurahi. Baada ya kuwa nimempatia simu, hata ukija anakuwa hana muda na wewe, akili zote ziko kwenye simu. Nikagundua kwamba hii kuna kitu inaondoa. Kwa hiyo nikawa nimemkataza. Alilia sana. Lakini katika hali kama hiyo ni kuonyesha upendo. Mkataze vitu unavyoona vinaweza vikaleta mambo hatarishi huko mbeleni. Mwekee mipaka katika kutumia matumizi ya mitandao ya kijamii, matumizi ya runinga, matumizi ya vitabu na makala na namna fulani. Hebu jaribu kumwekea mipaka. Hiyo ndiyo namna ya kumpenda huyu mtoto. Sasa tunaenda kuangalia athari ambazo zinaweza athari chanya ama faida inayotokana na namna ambavyo mzazi ataonyesha upendo kwa mtoto. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka, tunaweza tukasoma maandiko kwenye kitabu cha Luka sura ya 15. Kuna maneno mazuri sana ya mwana mpotevu pamoja na baba yake. Ni maandiko marefu kidogo, lakini tunaweza tukasoma mistari michache. Labda nisome mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, tuanze mstari wa 14. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji wa mji, mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa njaa. Nitaondoka. Mstari wa 18, nitaondoka nitaenda kwa baba, nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu Na mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumesoma maneno haya ya Mungu, wakati tunaelekea kuziangalia athari chanya ama faida ambazo mtoto anaweza kuzipata kutokana na ile nguvu ya upendo ambayo ameonyeshwa na mzazi wake. Maneno haya ni maarufu sana. Tunaona baba wa watoto hawa wawili, mmoja akataka mali na baba yake akampa mali, akaondoka akaenda nchi za mbali kutapanya mali zake. Tunaona kule alipofika mali zikamwishia, akapata tabu, alizapanya zile mali kwa anasa, akapata tabu mpaka akaanza kujishibisha kwa maganda ya nguruwe. Sasa tunagundua nini hapa? Katika maneno haya ya Mungu, huyu mtoto inaonekana kabisa baba yake alionyesha upendo wa dhati, kwa sababu baada ya kutoka bado anakumbuka ni vitu gani vilivyokuwa vikifanyika nyumbani, ni namna gani watu walikuwa wakiishi pale nyumbani, ni upendo kiasi gani baba aliuonyesha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kila unachokipanda kwa mtoto akiwa mdogo ama kwa namna kabla anavyoendelea kukua, akifi, ile ni mbegu inakuwa inazaa zaidi na zaidi. Mwana mpotevu kwa upendo aliokuwa ameonyeshwa na baba yake, ili pamoja na hali ngumu aliyoipitia, bali aliona kuna sababu ya kukumbuka, kwamba kuna sababu ya kukumbuka, kuna upendo niliopokea kwa baba. Ni watumishi wangapi wako kwa baba wanakula na kunywa na kusaza, si zaidi ya mimi. Ni bora hata niende kwa baba yangu nikiwa mtumwa, niishi kama mtumwa, lakini niko kwa baba, kwa sababu kule kulikuwa na upendo wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa athari mojawapo ya kwanza inamtengenezea mtoto ujasiri na kujiamini. Mzazi ukionyesha upendo kwa mtoto wako, moja kati ya faida mojawapo atakayopata mtoto, anapata ujasiri, anapata hali ya kujiamini. Mtoto anakuwa na ujasiri na kujiamini. Mtoto ambaye hajapokea upendo wa dhati kutoka kwenye familia yake huwa hana ujasiri, huwa ni mtu wa kuwa na hofu, akifanya kitu anajiona kama hajafanya. Lakini mtoto ambaye ameonyeshwa upendo kwa wazazi, mzazi amemwonyesha upendo mtoto, anakuwa na ujasiri na hali ya kujiamini, anakuwa na ujasiri na hali ya kujiamini. Lakini pia inamtengenezea mtoto hali ya usalama. Mtoto anajisikia kwamba yuko salama. Kuna watu watoto wanaishi majumbani kwao, lakini hawajihisi kama wako salama. Wanajihisi baba ni adui, mama ni adui, siwezi kupata chochote hapa. Kwa hiyo hali ya usalama, mtoto kiakili, usalama kiakili, usalama kiroho, anajihisi yuko salama pale anapokuwa pamoja na wazazi wake, wazazi wanaoonyesha upendo. Kwa tukiwaonyesha upendo watoto wetu, tukiwaonyesha upendo watoto wetu, tukaishi nao kwa upendo, kwambie mpenzi mtazamaji, mzazi, mtoto anajisikia yuko salama. Naweza kukumbuka namna ambavyo na wewe ulikuwa. Wengine mama pengine ndiye alikuwa anaonekana kumjali mtoto, kumuonyesha upendo. Ulipokuwa ukiwa na mama unajisikia kama uko salama, lakini ukienda upande wa pili unajisikia mbona kama hali iko hivi, siko salama. Kwa hiyo athari chanya mojawapo ama faida ya upendo, ya nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto ni mtoto anajisikia yuko salama, yuko salama. Lakini pia mtoto anakuwa huru kujieleza pindi anapopata changamoto. Mtoto anakuwa huru kujieleza. Watoto wanapitia changamoto nyingi huko mashuleni. Tunaelewa kwamba namna ambavyo ulimwengu umebadilika, ulimwengu na mambo mengi, kuna kesi nyingi watoto wanakutana nazo huko mashuleni. Lakini ikiwa mtoto hajaonyeshwa upendo, ile hali ya ujasiri ikikosa na usalama, hali ya kujisikia hayuko salama ikakosa, anakuwa hayuko huru, anakuwa yuko huru kujieleza pale atakapokuwa ameonyeshwa upendo. Anakuwa yuko huru kujieleza, anasema mama, kule shule nimetoka, lakini kuna changamoto moja mbili tatu. Baba, kule shule nimetoka, lakini kuna fulani amenifanyia moja mbili tatu. Kwa hiyo anakuwa huru kujieleza. Anapokutana na changamoto, anakuwa huru kukuendea wewe mzazi, kukueleza, kwa sababu unaonyesha upendo, unajali hisia zake, kwa sababu unamjali kile ambacho unajali mawazo yake. Kwa mpenzi mtazamaji, mzazi unayenisikiliza, tuonyeshe upendo kwa watoto, na hasa umri unapoenda, hasa kipindi nyakati za balehe, watoto wanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo mzazi unapokuwa na upendo kwa mtoto, mtoto anakuwa huru kukueleza vile anavyojisikia.
Mabadiliko ya mwili anayoyahisi katika mwili wake, anakuwa huru kujieleza. Vile vile inamjengea uwezo mkubwa wa kiakili. Mtoto ambaye ameonyeshwa upendo nyumbani, hata wakati mwingine unaweza ukakuta katika masomo yake anafanya vizuri kwa sababu ana utulivu wa kiakili, ana utulivu wa kiakili. Kwa maana hiyo, hii inampelekea kuwa na uelewa mpana, kuwa na upeo mkubwa, kwa sababu rohoni au ndani ya moyo wake hana stress moyoni mwake, ana utulivu, akilini mwake ana utulivu, kwa sababu anaonyeshwa upendo na wazazi wake. Vile vile inampa kujipenda mwenyewe na kuwapenda wengine wale wanaomzunguka. Ni dhahiri kuwa, mpenzi mtazamaji, mtoto asipopendwa au mtu yeyote katika hali ya kawaida asipoonyeshwa upendo, huwa inakuwa ni kazi sana, huwa inahitaji neema nyingine ya kipekee, Mungu amsaidie tu huyo mtu ili aweze kuona kuwa ana thamani, anajipenda, ile hali ya kujipenda, kuona uthamani wake, ile hali ya kuwathamini wengine. Mtoto akipendwa kwa dhati kabisa na wazazi, atajikuta na yeye anajithamini, anaona kumbe na mimi ninafaa, kumbe na mimi ninaweza, kumbe na mimi nimo kati ya waliomo. Lakini pia inamsukuma hata kuwapenda wengine. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana sura ya Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, kuna maneno ya ajabu sana pale. Yohana sura ya 4 pamoja tusome pale Yohana wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa 10 mpaka wa 11. Tutaruka, lakini tutasoma pia mstari wa 19. Neno la Mungu linasema mstari wa 10, Yohana sura ya 4 kwamba hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Imetupasa na sisi kupendana. Mstari wa 19, neno la Mungu linasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Neno ya Mungu ya ajabu sana, kwamba sisi twapenda kwa sababu yeye Kristo Yesu alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ikiwa unatamani mtoto aonyeshe upendo kwa majirani zako, kwa ndugu zako, wewe ikiwa hujamuonyesha upendo hawezi kuonyesha upendo. Hebu mpende mtoto. Ukimpenda mtoto ataweza kujipenda, kujithamini. Lakini pia ukimpenda mtoto ataweza hata kuwapenda wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, wakati tunaendelea kufuatilia hali au kipindi chetu hiki, somo letu hili, ziko athari hasi, ziko athari hasi au hasara ambazo zinaweza zikatokana na au madhara yanaweza kutokana na mtoto kutokuonyesha upendo. Mtoto kutokuonyesha upendo. Kitu cha kwanza, mtoto ambaye hajaonyeshwa upendo, kama nilivyosema hapo mwanzo, mtoto ambaye hajaonyeshwa upendo anakosa kujiamini. Anakosa kujiamini kabisa. Yaani ikiwa nimekosa kuthaminiwa nikiwa nyumbani, au ikiwa nimekosa kukubalika nikiwa nyumbani, je, nikiwa niko na watu wengine ndio nakuwa wa thamani? Katika hali ya kawaida akijiuliza maswali kama hayo, anaona hapana, anakosa kujiamini. Mambo mengine anayafanya vizuri, lakini kwa sababu amekosa ile motivation, amekosa ile hali ya kusifiwa akiwa nyumbani kwa kile anachokifanya, wakati mwingine anakosa ujasiri, anakuwa na wasiwasi, ni mtu aliyejaa hofu na mashaka. Kwa hiyo iko faida kubwa sana mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo kama tusipowapenda watoto wetu, kuna athari, kuna madhara makubwa sana. Anakosa kujiamini hata darasani, anakosa kujiamini hata anapokuwa na wenzake, anajihisi kama yeye ni wa tofauti hivi. Kwa hiyo imetupasa kuwapenda watoto wetu ambao Mungu ametujalia, ametupatia, ili katika upendo huo waweze kuwa na ujasiri, waweze kuwa na ujasiri juu ya yale wanayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile, mpenzi mtazamaji, hali ya kutokupendwa, hali ya kutokupendwa na kuwa na upendo na mzazi, hali ya mzazi kutokuonyesha upendo kwa mtoto wake au kwa watoto inatengeneza uadui, inatengeneza uadui, tengeneza uadui kati ya mzazi na mtoto.
Na ikiwa mzazi atatengeneza uadui na mtoto au mtoto atatengeneza uadui na mzazi, nafikiri ni kitu gani kitajengwa mahali pale? Hakuna kitu kitakachojengwa. Inatengeneza uadui. Mtoto anamuogopa baba kuliko kawaida, mtoto anamuogopa mama kuliko kawaida. Kwa namna hiyo hakutaweza kuwa na hali ya kujieleza, hali ya uhuru, hali ya usalama. Hawezi kujifili kuwa na usalama, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu anaona baba ni adui. Watoto wengine wakati mwingine hawataki wa baadhi ya wazazi wao kurudi majumbani, labda pengine kwa sababu wanawakaripia, labda pengine kwa sababu baba ni mkali kwa namna fulani, au kwa sababu wengine inaonekana sasa hawapendwi. Kwa hiyo anatengeneza uadui. Mzazi, hata kama mtoto amekosea, hata kama mtoto anakuwa na changamoto moja mbili tatu, ni vizuri kuwa na njia sahihi za kurekebisha, kwa sababu wakati mwingine si ukali tu wote, ukali kila jambo utakuwa mkali. Mambo mengine utamwacha kwanza, utamwendea taratibu, utamwendea taratibu. Naye ni mwanadamu, anaona, naye ni mwanadamu, anaweza anasikia. Hali ya ukali wakati mwingine imefanya mtoto kutengeneza hali ya uadui. Sasa mtoto akishatengeneza uadui katika hali ya kawaida, hakuna jambo litakalojengwa, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo inapunguza urafiki. Mtoto anaona bora nimweleze mtu wa nje mambo yangu kuliko kumweleza baba, kwa sababu najua tu baba atanipinga, najua tu baba hatajali, najua tu baba hawezi kunisikiliza, au mama hawezi kunisikiliza. Lakini ikiwa utaonyesha upendo kwa kujali mawazo yake, kwa ile hali ya upendo, ukamwonyesha upendo mtoto, mtoto atakuwa anajisikia vizuri, atatamani kukwambia kila kitu, hakutakuwa na uadui kati yenu. Lakini pia hali ya kutokupendwa inapunguza ubunifu, creativity, inapunguza ubunifu. Vile vitu vya ndani ambavyo Mungu amemkirimia mtoto hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa, anamjua sawasawa neno la Mungu. Vile vitu mtoto havifanyi kazi kama ambavyo inavyotakiwa. Mtoto anakosa ubunifu, mtoto anakuwa na mashaka na hofu tu, anahisi anaweza hawezi kufanya jambo likaeleweka kwenye jamii. Hebu mfurahia pale unapokuwa nyumbani, jitahidi onyesha upendo pia kwa kuthamini kile anachokionyesha. Watoto wengine Mungu amewapa vipaji vya kuimba. Ukigundua kile, hebu msifie. Sifie, mwambie mwanangu unafanya vizuri, hongera sana, na Mungu atakuinua mwanangu, utakuwa mwimbaji mkubwa, utamtumikia Mungu katika viwango visivyo vya kawaida. Kwa namna hiyo mtoto anakuwa motivated, mtoto anakuwa anahamasika. Ile hamasa inatengeneza kujiamini na ubunifu wa mambo makubwa zaidi. Kwa mtoto ambaye hajapendwa, wakati mwingine hata ubunifu unapotea, hawezi kuwa mbunifu. Kama kuna vipawa na karama ambavyo Mungu amemkirimia, wakati mwingine havitafanya kazi sawa sawa na kusudi la Mungu. Kwa hiyo mzazi una nafasi kubwa sana. Ukimpenda mtoto kwa hakika, ukionyesha upendo kwa mtoto, iko nguvu isiyo ya kawaida. Nguvu hii itamotivate, itahamasisha kile kipawa chake. Nguvu hii itatengeneza ujasiri hata wa kukitumia. Nguvu hii itatengeneza ujasiri hata wa kujua kwamba hakika mimi ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Vile vile mtoto aliye ambaye hajaonyeshwa upendo anakuwa na hali ya kutokujipenda, kutokujithamini. Ndani ya familia Mungu aliweka ni kama kiwanda kinapika vitu. Familia inapika vitu. Familia inapika vipawa na karama, familia inapika ujasiri, familia inapika kujiamini, familia inapika kujitambua. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, ikiwa mtoto hataonyeshwa upendo na mzazi, ikiwa mtoto hataonyeshwa upendo na mzazi wake ambaye Mungu kwa neema alimpa akamleta duniani, hivi unafikiri atapokea kitu gani kutoka kwa nani ili kije kimwambie kwamba wewe ni wa thamani? Kwa hiyo upendo, mtoto asipopendwa naye hajipendi, anaona mimi sifai, Mbona kama mimi sifai, siwezi kufanya hivi, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Kwa wakati tunaelekea kumalizia somo letu, mpenzi mtazamaji, ni vizuri katika somo hili kama tulivyojifunza kwa habari ya nguvu ya upendo wa mzazi kwa mtoto, ni vizuri tuwe na juhudi.
Tuwe na juhudi katika kupenda watoto wetu, tuwe na juhudi katika kuonyesha upendo. Hali hii kama tulivyoona itasisimua vile vipawa vyao, itawafanya wajisikia wako salama, itafanya hata wakati mwingine kusiwe na uadui. Uadui huu mtoto hajapendwa naye hapendi, inaenda mpaka kwenye familia yake hivyo hivyo, inaenda mpaka inaathiri wajukuu zake, inaenda mpaka inaathiri kizazi chake. Naona dhamana aliyokupa mzazi. Mungu amekupa dhamana kubwa sana. Tafadhali onyesha upendo kwa watoto, onyesha upendo kwa mwanao. Kadri unavyomuonyesha upendo ndivyo unavyotengeneza hata familia yake ijayo. Atakuwa baba bora huyo, atakuwa mama mwema huyo, atakuwa ni mama anayejua kuwatunza watoto wake, kwa sababu aliona nyumbani, kwa sababu aliona namna baba alivyokuwa akiishi naye, mama alivyokuwa akiishi naye, familia ilivyokuwa ikiishi. Mpenzi mtazamaji, naamini katika muda huu mchache ulionisikiliza umepata kitu na utakwenda kukifanyia kazi. Kama mzazi, onyesha upendo. Iko nguvu isiyo ya kawaida ya upendo wa mzazi kwa mtoto. Kabla sijaenda kuhitimisha, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mwokozi, umesema na mioyo yetu, umesema na huyu msikilizaji na mtazamaji wangu anayenifuatilia kupitia TV. E Bwana, ninaomba ukapate kumsaidia. Yesu Kristo, kuna mahali tumepunguka, tunaomba utujaze, tusaidie. Msaidie mama huyu Bwana, msaidie baba huyu Bwana ambaye alitengeneza chuki, chuki iliyoibuka kati yake na mtoto wake, kati yake na watoto wake, wakati mwingine imepelekea kutokuwa na amani katika familia yao. E Mwokozi, ninaomba umsaidie, neema yako izidio ikapate kumfunika. Ninamwombea Bwana ukamtetee kila roho za chuki kutoka kwa shetani zilizopandwa tunazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpe neema Bwana akaweze kurudi katika mstari, ili Bwana Yesu aweze kuwapenda watoto wake, na katika upendo tukakuone wewe. Kazi yako Bwana iweze kutimizwa, mwili wako Kristo uweze kujengwa. Ninakubariki na kukukuza. Mpe neema Bwana, aendelee Bwana kusikiliza vipindi vingine vinavyotujilia. Ubarikiwe, utukuzwe kwa kweli ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Katika kipindi somo letu hili umekuwa nami. Jina langu naitwa Mwalimu Linus Oscar Rwabigene. Ninapatikana katika kanisa la EAGT Nyamkazi lililoko mjini Bukoba. Karibu sana na Mungu akubariki sana.